Sallallahu wasallama wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, ni mwezi wa 11 katika miezi ya Kiislamu. Tumebakiwa na mwezi mmoja ili tuingie katika mwaka 1443. Mwezi uliobakia ni mwezi wa Dhulhijja au Dhulhajja. Sisi Waislamu wajibu wetu na kujitambua kwetu ni lazima kuyajua haya. Ujue huu ni mwezi gani, ushughulike nao sana, kwa sababu una hukumu za ibada zako zote. Tofauti na miezi hii ya kutengeneza ya kuwekwa, mingine ni mizimu ya Warumi, ya wazungu. Lakini Muislamu anatakiwa aifahamu miezi yote, miezi 12. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu leo ninazungumzia mwanadamu anamuogopa sana mwanadamu kuliko Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunawaogopa sana wanadamu hao. Mimi ninaweza nikamuogopa bosi wangu hata kama anakwenda kinyume na amri ya Mungu na Mtume, lazima nimsikilize bosi. Mimi ninaweza nikamsikiliza mtu mwingine kwa matashi yake, lakini ninaweza nikaisikiliza dunia kwa matashi yao. Ndugu zangu katika imani, nikupeni mfano. Hivi sasa dunia tunaambiwa kuna phase 3. Kuna ugonjwa unakuja hatua ya tatu, korona ya tatu. Swali linakuja, kama una akili, lakini ukiwa na akili, kama ugonjwa huu korona ni hatua ya tatu, swali, wamejuaje? Swali la pili, na kwa nini ugonjwa huu wa korona ni hatua ya tatu? Swali lingine linafuatia, wanadai kwamba hii ni hatari sana, kwa hiyo tuvae barakoa. Kuna methali ya Kiswahili inasema, kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe ukisababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Wanapotuambia kwamba phase 3 hii, hatua ya tatu, ni nzito na ni hatari, maana yake hawa watu ugonjwa huu wameutengeneza wao. Hii lazima tukubali, kwa sababu kafiri si mtu mzuri, kafiri kapinda. Hata akiwa kafiri wa Tanzania kapinda. Kafiri ni kafiri tu. Wanatofautiana, kuna European country wapo makafiri na wapo Afrika makafiri, na mpaka Arabuni wapo ambao ni makafiri, lakini kafiri ni kafiri tu. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah amewalaani makafiri wowote, hata ndani ya nchi hii ya Tanzania amewaandalia adhabu kali. Sasa hivi sasa tumeanza kuambiwa kuvaa korona, wanajitokeza watu ambao wanahusika na afya. Wamepata amri hii kutoka wapi? Inakuwaje shirika la afya duniani unaweza ukalitii wewe kama wewe, Rasulullah huwezi kumtii? Hii ni hatari. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, katika Suratul Baqara.
Wapo baadhi ya wanadamu wanawafanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kuwafata kila kitu, wanawapenda kama wanavyompenda Mungu. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mambo mengi sana, lakini leo shirika la afya duniani na madaktari, kwa sababu wamevaa vikoti vyeupe, wana vipimo hapa, wana tai, mikia ya mbuzi au ng'ombe, tunawaona ni watu muhimu sana kuwasikiliza kuliko kumfuata Rasulullah. Waislamu mmefeli. Ndugu zangu katika imani, tunawaogopa sana wanadamu na tunawasikiliza sana wanadamu kuliko kumfuata Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chukua mfano, Waislamu tumefundishwa tunapolala tulalie ubavu wa kulia, na madaktari wanalithibitisha hili. Kwa nini ubavu wa kulia? Ubavu wa kushoto ni hatari kwa afya yako, ni hatari sana. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alishatuambia mapema, kabla hawajakuwepo wavatai, kabla shirika la afya halijaanza. UN, Umoja wa Mataifa, wameanza mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. Leo mnawekewa mambo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ataita madja'aka, Muislamu ukitaka kulala, fatawadda wudu'aka lis-salah, tawadha udhu wako kama unataka kusali. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha lalia ubavu wako wa kulia. Rawahu al-Bukhari fi kitab ad-da'awat, babu ma yaqulu idha nama wa babu idha bata tahiran wa babu an-nawm ala shiqqi al-ayman, hadithi ya 93 94. Wa Muslim fi kitab adh-dhikri wad-du'a, babu ma yaqulu inda an-nawm wa akhdhu al-madya, hadithi ya 2710. Hapa Mtume ametufundisha kwa mlivyo Waislamu mnavyowafata wanadamu. Shirika la Afya Duniani wakitoa tangazo hili kwamba kulalia ubavu wa kushoto ni hatari, wote mtalalia ubavu wa kulia. Mmefeli. Hii mmefeli. Na makafiri wataendelea kututawala mpaka watulishe pilipili hoho, watatuambia kwamba hii inaleta afya. Jambo lingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, ndugu zangu, Muislamu anapotaka kulala ni sunna aoshe mikono yake miwili. Leo wanatuambia tuoshe mikono before you are going to a bed. Osha mikono yako kabla hujaenda kitandani, tena kwa sanitizer. Unafundishwa na mtu ambaye hajafanya khitani. Mijitu ambao haijui tahara ndio tunaifanya ya maana. Watu ambao hawajui kuoga janaba tahara, leo mnawasikiliza kuliko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmefeli. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qal qala sallallahu alayhi wasallam, man nama. Muislamu hakusema, Mtume hakusema man kwamba Muislamu, amesema man, yoyote yule, nama, atakayelala, wa fi yadihi ghamarun, na mkononi mwake kuna shombo au kuna kitu kibaya, walam yaghsiluhu, hakuosha mikono yake, fa asabahu shay'un, akapatwa na maradhi, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu yoyote isipokuwa mwenyewe. Rawahu al-Bukhari. Nakuulizeni Waislamu, kama wazungu wanasema haya, mtanawa mnawi na mtanawa na mnanawa mpaka leo, kwa nini hamumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam? Muislamu amefundishwa anawe kabla hajalala. Muislamu amefundishwa anawe kabla ya kula. Muislamu amefundishwa anapotoka chooni aoshe mikono. Haya Muhammad alishafundisha, mpo wapi? Nikiyasema mimi shekhe, Mwambie mashehe nao bana wakitoa mawaidha wanakuwa wakali wakali sana. Kwani nikubembeleze? Kwani wewe kwangu wewe nani? Umenipa pumzi wewe? Umenileta duniani? Nasema analolitaka Mungu. Simridhishi mtu duniani mpaka nchi hii. Hakuna aliyenipa uhai ni Allah. Hakuna aliyenileta duniani ni Allah. Atakayeniondoa duniani ni Allah, sio wewe. Sana wewe utamind, utafanya figisu figisu, unaweza ukanitafutia chochote, lakini my friend, one day na wewe utaondoka. Wako wapi watu walioua? Wako wapi watu walioua? Wako wapi watu waliojifanya jeuri? Wako wapi watu ambao wamedhulumu mali za watu miaka 200 iliyopita mpaka leo, na wengine wamekufa? Utakufa kifo kibaya. Ondoka duniani, kaulizwe yako. Muislamu anatakiwa kabla ya kulala aoshe mikono. Hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tunapotaka kulala tufunge milango, tufunike vyombo. Muhammad amesema haya, na uhakika shirika la afya wakisema mtafunika nyinyi because mmefeli. Uislamu sura ya 40 aya 44, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mtayakumbuka haya ninayoyasema, mtakuja kuyaona ukweli wake haya ninayokuambieni. Wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi wajibu wangu, nimeshasema. Unasikia mashehe walikuwa wanatuambia, mashehe walikuwa wanatuambia. Ndugu zangu katika imani, Mtume ametufundisha kucha zisiwe ndefu za miguu na mikono. Humu ndani kuna watu mnakucha kama kunguru humu msikitini, jiangalieni wenyewe. Na Mtume ametuambia kucha zikiwa ndefu zikatwe. Why? Because unapoachia kucha ndefu bakteria wanaingia, ni hatari kwako. Hao dada zetu usiseme wamekuwa na kucha angalau hata ibilisi afadhali. Ana kucha za zambarau, ana kucha za rangi ya machungwa, ana kucha za rangi nyeusi, ana kucha sijui za rangi gani, na unamkuta amenyoosha miguu ama mikono, anawekwa kucha. Mpaka lini dada yangu? Hata uwekwe kucha, kama we ni manyema manyema tu, huwezi kuwa na kucha za mtu mwingine. Jana nimepita pahala fulani Kariakoo juzi, napita eneo fulani, nimezungukwa na nywele tupu zinauzwa, halafu hakuna aliyenijua kwamba mimi ni nani. Niko fresh tu, sijavaa kanzu wala kofia, piga suruali na shati na t-shirt, nilikuwa nimevaa t-shirt. Nywele ukitazama ni nywele, lakini ule ni mkongwe kutoka Kabuku Tanga. Na nyinyi wanamume mmegeuzwa mafala na wanawake na mind madem sana, because kwa sababu ya nywele. Mwanamume una mind nywele za mkonge wa Kabuku, we ni fala. Ni mambo yanachekesha, lakini huu ndio ukweli. Niwaambie mwanamume, mmezidi. Mwanamke anaangaliwa tabia njema. Hivi nyinyi wenye kucha mnapokwenda kustanji, mnapokwenda kule kustanji katika manispaa kule chini, sehemu ya maji machafu, mnastanji namna gani? Uchafu unatoka hautoki? Hautoki. Mnabakia na kinyesi. Wachafu. Ndugu zangu katika imani, ninapoyakemea mambo, please, please, sitaki kiki yako. Aliyenipa kiki ni Allah basi. Juzi nimetoka Haramain kwenye kipindi pale Thanawia, Saa tano, saa tano napita pahala hawa mabinti wanatengeneza vyakula, wanatembeza vyakula. Nikamtazama namna alivyo, kuna kitu ameweka huku nyuma kama tikiti. Mnajua ndugu zangu katika imani, mimi naitwa Hashim Ahmadi Rusaganya Kabiriko Ruremesha. Mimi ni Muha wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa Gombe. Unaweza ukauliza huyu jamaa katoka wapi, uraia wake uko vipi? Hebu angalieni, maana watu wa Kigoma tunaulizwa sana uraia. My friend, Mtanzania wewe, kwani wewe ukiwa raia wa Tanzania kwa Mungu ni nani? Unauhitaji uraia wangu, please njoo uchukue, halafu uone kama na roho yangu itachukua. Nikawatazama, nimesimama pale, nilikuwa na kitabu changu, kawa naangalia, kwa sababu kazi ya dawa mimi kama Rusaganya ni profession yangu. Nimechukua degree Madina, nimesomea dawa. Kwa hiyo ninafanya kazi ninayojua, najua hapa niko wapi, nipo na nani. Nikatazama ile hali, alafu wanamume wengi wamezunguka pale, wanakula miogo, wengine wanatia story because kuna something wanaangalia. Wanamume asimmegeuzwa mapapai. Sasa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kufunika vyombo. Qala sallallahu alaihi wasallam, aghliqul abwaba, fungeni milango mnapotaka kulala. Wa aukiu siqaa, na muinamishe vyombo wakati mnapotaka kulala. Wa khamiru linaa, na mtafute vitu vya kufunika vyombo kama viko wazi vina maji. Wa atfiu lmisbaha, na mnapotaka kulala zimeni taa. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi. Hii ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya anayoeleza Mtume yote ni sahihi. Kwa nini tufunike vyombo? Kwa nini tufunike vyombo? Ndiyo maana Mtume katika hadithi nyingine, unapokuwa na glasi ya maji ukiweka hapo, kwa mfano, baada unaendelea na kazi zako, Mtume ametuambia weka kijiti chochote, kwa mfano glasi, weka kijiti pale au kalamu yako. Kwa nini ile kalamu iweke juu ya glasi? Ni kwamba chochote kile ambacho ni hatari kinakuja kunasa kwenye kile kitu ulichoweka juu. Haya hayafanyiki mpaka wanasema wazungu. Juzi nipo restaurant moja, nimekwenda kunawa mikono na sabuni kabla sijala. Yale mabomba ni mabomba ambayo yakiwekwa hapa msikitini mpaka salatul maghrib, katibu atalazimika Mtambani kununua koki nyingine. Jamaa anamsikia anasema, wanatuwekea koki za wazungu. Why koki za wazungu? Kila kitu mzungu. Hivi ni sahihi kila kitu mzungu? Ni sahihi? Hivi nyinyi Waislamu wenzangu na Waafrika wote mnafahamu kwamba wazungu ndio wamesema asili ya mwanadamu ni nyani? Na watoto wetu wanafundishwa primary asili ya mwanadamu ni nyani, kutoka kwa kafiri Darwin. Kafiri amepinda Darwin, Mungu amlani. Mungu amlani Darwin. Mungu amlani Darwin. Mungu amlani Darwin. Asili ya mwanadamu ni nyani. Na leo mpaka kuna syllabus in this country, katika nchi hii, kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. My friend, babu yangu mimi si nyani. Syllabus imeandikwa na timu maalum kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, na mwalimu analeta points, mwanafunzi anashuka. Tena mwalimu ameweka ima katika marking scheme au scheme of work, ameweka baadhi ya vipengele. Asili ya mwanadamu ni nyani. Na kuulizeni swali, nani anaweza akasema yeye ni nyani? After sala anyoshe mkono aje hapa na achukuliwe cameras. Naomba viongozi wa nchi upande wa Wizara ya Elimu, naomba mnisikilize, na dada yangu Muha mwenzangu, mawazo kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, anayeeneza propaganda hizi yeye mwenyewe ni nyani. Teacher anayefundisha topic hii yeye ni nyani, na wale waliotunga ile syllabus baraza hili nyani. Na wallahi naapa, nawaambieni, nipo ndani ya Tanzania, nyie manyani hamuwezi kumkufuru Allah, hamuwezi kumkufuru Allah. Tupo hai, tutakula sahani moja na nyinyi, nyie ni manyani. Nawauliza, mimi ni mwalimu, mwaka wa 40 unafundisha. Mwalimu mwenzangu unayofundisha topic hii, mwanafunzi baada ya kufundisha akakuuliza swali, teacher, wewe mwenyewe ni nyani. Mwalimu utamaindi, utasema mimi sijaenda huko, lakini mtoto amekusikia umemfundisha kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Ngoja niwaambie mnavyokuwa mmefeli. Mwaka juzi katika bonde la Olduvai, nadhani sijui Arusha huko, mliambiwa fuvu la mwanadamu wa kwanza limekutwa Arusha, na vyombo vya habari waliandika namna hii. Hawa ni waongo na ibilisi anajua ni waongo. Nataka kuna kutuambia fuvu la kwanza la mwanadamu, Mtume Adam alikuja Arusha. Hawa ni wahuni, hawa ni wahuni, wahuni katika historia, hawana adabu kwa Mungu na Mtume. Ndio maana nimewaambia kafiri kapinda, kafiri kapinda. Niwaambie ni kitu kingine. Marekani ya Kusini unakwenda Haiti au Haiti unakwenda Trinidad, unakwenda Tonga. Swali, babu yake Tyson, babu wa Tyson, nani aliyempeleka Marekani? Ni mzungu. Kwa nini Waarabu wameleta utumwa? Kila anayeonekana na nywele za Kiarabu, Mwarabu, hao ndio walioleta utumwa. Kwa nini ni Mwarabu? Kwa nini ni Mwarabu? Kwa nini si mzungu? Kwa nini ni Mwarabu? Behind ya Mwarabu kuna Uislamu. Maana yake ni kwamba Uislamu umeleta utumwa. Aliyempeleka Tyson kule wakina Evander, iangalieni Haiti. Haiti wale ni waha kabisa, waha kabisa, weusi weusi kabisa. Swali, aliyewapeleka waha wale Haiti nani? Swali. Brazil, Brazil wale ni watumwa. Trinidad ni watumwa. Nani aliyewapeleka kule? Je, Mwarabu? Sio Mwarabu. Nataka niwaambieni kitu ambacho kitawatia uchungu sana, na viongozi wa nchi hii watanisikia, naomba waingie uchungu, kama kulia walie. Iangalie Kilwa. Kilwa huu ni mwaka 1442 Hijiria. Kilwa Uislamu unaingia mwaka 86 Hijiria, kipindi cha masahaba. Waislamu kutoka Oman. Kabla ya hapo kuna Waislamu kutoka Yaman, Hadramaut, walikuja Kilwa. Lakini hawa walikuja kimya kimya. Kwa nini hawa Oman? Baada ya kuja kwa miaka 100 ndiyo akaja Vasco da Gama, akafanya aliyoyafanya, na hatuoni ubaya wowote wa Vasco da Gama alichokifanya. Mna habari Kilwa alivunja misikiti 50. Kilwa ilikuwa ni nchi ya Kiislamu. Kilwa walikuwa na coin, walikuwa na hela, kwani nchi ya Kiislamu. Mzee Hassan akaondoka na wanaye wawili, sababu mwanaye mmoja alikwenda Anjuan Komoro, mwingine akaja Mombasa, lakini mzee akaondoka akapita katikati, reli ya kati. Alipofika Tabora akaweka makazi, akafundisha Uislamu, akaenda Kahama kidogo, akaacha athari, akarudi Tabora, akaenda kwetu Kigoma, akaenda mpaka Ujiji.
Ujiji mpaka leo kuna sehemu inaitwa Uarabuni. Mtu wa Ujiji wa asili, mimi sio mtoto wa Ujiji, lakini nimesoma kwa Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Thabit pale Katonyanga. Kabla hujafika Arabuni kwa kina Khalfan Sud, Said Sud, kuna mtaa unaitwa Livingstone. Why Livingstone? Wamanyema na Waha wana mtu anaitwa Livingstone, lakini Livingstone alichukua ramani ya Waarabu kutoka Kilwa akawafuatilia katikati ya reli ya kati. Alipofika Tabora akapata ramani, akaenda Kilwa, akarudi, akaenda moja kwa moja mpaka Kigoma. Alipofika pale akaondoka moja kwa moja mpaka akaenda Ujiji. Alipofika Ujiji akaichukua kulia, badala ya kwenda Uarabuni akawa amekwenda kulia, akaenda mpaka bahari, ziwa Tanganyika. Na kuna bango pale limeandikwa Livingstone ni mtu wa kwanza kuigundua ziwa Tanganyika. Mimi nawauliza hawa wahuni wa historia ndani ya nchi na dunia, Livingstone anakuja pale, babu zetu Waha na Wamanyema walikuwa wapi? Huu ni uhuni, historia potofu ya uongo. Livingstone aliporudi, alirudi na reli ya kati, aliondoka na nyara. Angelikuwa ni Mwarabu wangesema, lakini mzungu hawajasema. Why? Al-kufru millatun wahida, ukafiri kupinda kwao ni namna hii moja. Sasa ndugu zangu katika imani, naogopa sana wanadamu. Nimalize hotuba yangu, nitoe mfano wa mwisho. Hapa ndani kuna watu mmetoka maofisini, mmekuja kwa ajili ya kusali na mnaangalia time kwa ajili ya mabosi wenu. Kuna mabosi nasikia habari wanawazuia watu wasiswali. Hii habari ninayo, na kuna wengine wananiambia, na kuna mabosi wengine ni Waislamu, ni watu wema sana. Siku moja limetokea tukio moja katika ofisi moja pahala fulani wilaya ya Kinondoni. Mtu mmoja anakwenda kusali salati dhuhuri, anaondoka ofisini, akamwambia bosi wake, kutoka pale ofisini kwenda pale kama mita 50, anavuka barabara, naomba niende nikaswali ya dhuhuri, nitarudi ofisini. Akamwambia usiende kuswali, hapa hakuna time ya kuswali, hapa ni kazi tu. Akamwambia mheshimiwa, naomba. Akaenda kwa bosi wa juu, bosi wa juu akamwambia usiende. Akamwambia sasa sikiliza bosi, wewe na wewe, mtoto mdogo tu miaka 35 40. Akamwambia naomba kaeni mlangoni, halafu mniziwie, nitatoa roho ya mtu, halafu nitaandika statement, nimewaua kwa sababu mmeniziwia kusali. Wakamwambia chizi. Kumbe sio chizi, ana taaluma yake mpaka leo, mtoto mdogo tu, na mpaka leo wanaheshimiana, mpaka mtu anaacha kwenda kusali. Hivi ninavyozungumza kuna mikutano inaendelea, na kuna watu ndani ya nchi hii wanaanzisha semina wakati wa sala, tunawajua. Kuna maheadmaster O level, A level, primary wanaozuia watoto kwenda kusali. Nasema Mungu awalani. Naogopa mabosi. Hutaki kwenda kusali kwa sababu bosi anakataa. Ndani ya dunia hii kuna bosi. Kuna bosi. Bosi ni nani? Ni Allah. Swalini. Swalini. Msiogope mabosi. Yoyote anahisi kwamba haya ndio asema sio sahihi, naomba please njoo kwangu mimi. Hawa cameramen msikitini achana nao, nifuate mimi. Njoo kwangu mimi muha. Lakini kabla ya kuja na kuomba sio sahihi, please naomba uombe dua kwanza. Nadhani kwa uwezo wa Allah haitokuwa salama, kwa sababu huwezi kumchezea Mungu na mtume. Nipo hai, hapana. Hamwendi kusali. Angalia hapa sokoni, hapa soko mjinga hapa, wananisikia hawa. Nyie watu sokoni, soko mjinga mnanisikia? Kuna Waislamu hawaswali hapa soko mjinga kwa wachinja kuku. Katika hizi frame hapa hawaswali. Watu hawataki kusali. Mpirani wanawahi, mikutano ya siasa wanawahi. Mimi naondoka Magomeni Nakuta watu wanakula kingi, wamekaa, most of them are Muslims. Waislamu, hivi mnakwenda wapi? Nisipokuambia ni mimi shekhe aseme nani? Mimi ninasema sipo kwenye kamati yoyote na wala sitaki kamati. Namuomba Allah aniweke kwenye kamati yake yeye. Lakini ukweli lazima tuseme, mnawaogopa watu. Corona hiyo inakuja, mnaambiwa vaeni barakoa. Hivi kwa nini ni hatua ya tatu ya ugonjwa? Narudia mithali yangu, kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma irfa anna da'a corona min biladi Tanzania. Allahumma sallim muwatin wa muqimu Tanzania min marad corona. Allahumma sallim ya salam wahfidh ya hafidh wastur ya sattar muwatin wa muqimi Tanzania min marad corona. Allahumma irfa anna wabaa corona. Allahumma irfa anna da'a corona. Allahumma asturna min jami'i al-amrad wa sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-judhami wal-jununi wa min sayyi al-asqam. Ya Rabbal alamin. Allah, tunakuomba utupe afya njema katika Tanzania. Allah, tunakuomba utuondolee maradhi ndani ya Tanzania. Hiyo ndio corona ndani ya Tanzania. Allah, tunaomba tubakie salama. Umaskini wetu huu unatutosha ya Rabbi. Ukiongeza corona utatumaliza. Ya Rabbi, tubakie hivi hivi salama ya Rabbi, kwa uwezo wako ya Rabbal alamin. Allah, yoyote ni adui wa Uislamu ndani ya Tanzania unamuona. Yoyote ambaye anayemchukia Muislamu ndani ya Tanzania unamuona. Hatuna uwezo nao, hatuwajui wako wapi, wamepanga nini. Allah, wewe ndio unawajua. Popote pale walipo, wapelekee askari wako waondoe vichwa, wape maradhi, waugue vitandani. Maadui wa Uislamu ndani ya nchi hii waondoke. Maadui wa Uislamu ndani ya nchi hii waondoke. Kila anayemchukia Muislamu Allah unamuona. Kila anayemchukia Muislamu Allah unamuona. Allah, nakuomba umpe afya njema mama yetu rais wa nchi. Umpe afya njema mama yetu Samia. Allah, yoyote anayemkusudia ubaya, ubaya umrudie mwenyewe. Yoyote anayemchukia chuki imrudie mwenyewe. Allah, umpe afya njema, mjalie afanye kazi kama unavyotaka wewe. Mwenye haki ampe haki yake, asiyekuwa na haki asimpe haki. Ya Rabbi, tunakuomba timu iliyosimama naye nao wasimame salama. Allah, tunakuomba utupe afya njema katika Tanzania.